Tetesi za mahusiano kati ya Zari the Boss Lady na msanii kutoka nchini Uganda ambaye anaitwa GRANADE. Huyu ni msanii mwenye umri mdogo sana, zinazidi kuwa kubwa, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na kama utakumbuka, jana nimekuwekea story hapa kuhusiana na interview ambayo GRANADE alifanya huko Uganda, na akaulizwa maswali mengi sana kuhusiana na kile kinachosemekana kipo kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Sasa leo Zari the Boss Lady ameweka video kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kupitia kwenye Insta story, na hapa anaonekana yupo kitandani akisikiliza nyimbo za GRANADE, and then akaandika tu kwamba quarantining with GRANADE, akimaanisha kwamba yupo karantini, yani ni kujifungia ama kujitenga kutokana na hili ambalo linaendelea sasa hivi duniani, kusambaa kwa kirusi ambacho kimefanya watu wengi sasa hivi wasimamishe shughuli zao na wakae majumbani. So yeye anasema kwamba yupo amejifungia tu na GRANADE. So sielewi kwamba GRANADE yupo humu ndani ama ni kwa sababu anausikiliza wimbo huu wa GRANADE. Najiuliza vile vile nani alikuwa anachukua hii video. Hilo ni swali ambalo halina majibu.
Nanilio itakuwa labda Akothee. Si mshikaji wake. Itakuwa alikuwa naye. Yeah.
Akothee ndo amekuwa kama camera woman.
Yeah, kabisa.
Sawa, lakini anasema kwamba ametulia ama amepoa peke yake ndani kwa kujifungia kwenye kipindi hiki kigumu akiwa na GRANADE. So huyu GRANADE anayemzungumzia hapa hajaonekana, ila kuna mtu ambaye anachukua hii video. So haifahamiki kama GRANADE alikuwa humu ndani ama Zari ameandika hivi kwa sababu anasikiliza wimbo wa GRANADE.
Yeah, kabisa. Inawezekana ikawa mtu ambaye anahusika katika kuchukua hiyo video ni mshikaji au yupo naye kwa sababu tu anasikiliza ngoma zake. Kwa hiyo inawezekana labda kwa sababu amekaa hiyo peke yake hapo quarantine, na usikute labda nyimbo za mshikaji zinamsindikiza. Kwa hiyo amesema yupo na yeye kwa njia ya nyimbo, yani kihisia kupitia nyimbo, au jamaa pia yupo, inawezekana pia.
Sawa, sisi hilo hatuwezi tukaliconfirm kwa maana ya kwamba huyu jamaa yuko humu ndani, ila kwa alichokiandika Zari tafsiri yake ni kwamba ametulia tu akiwa na GRANADE. So bado haifahamiki kwamba pengine Zari ameandika hivi kwa sababu anasikiliza nyimbo za GRANADE ama kweli huyu jamaa yupo hapa ndani. Anyways, kikubwa kingine ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na GRANADE kuamua kutoa wimbo ambao unaitwa ZARINAH. Unafahamu Waganda wanamuita Zari the Boss Lady ZARINAH. Kwa hiyo ukisikia ZARINAH basi ujue kwamba ni Zari, na mpaka kwenye cover ya audio ya wimbo huu kuna picha ya GRANADE, alafu nyuma iko picha ya Zari the Boss Lady. Lakini message ambayo ipo kwenye wimbo huu wa ZARINAH, GRANADE hapa analalamika kwamba anamuomba Zari asije akamkataa, asije akasema hapana. Anamwambia Zari kwamba ukisema hapana basi nitaumia sana, unaelewa vizuri. So ni kama anamuimbia Zari kwamba anamuhitaji kwenye mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Amemsifia humo ndani na kuongea vitu vingi sana. Sasa hii inazidi kuleta picha ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea muda mrefu, kwa sababu unafahamu GRANADE ana skendo ama amekuwa na hizo skendo za kutoka na watu ambao wamemzidi umri. Of course hii sio mara ya kwanza, alishawahi kuwa na mahusiano na mke wa marehemu AK47 ambaye alikuwa ni mdogo wa Chameleone, pamoja na wanawake wengine wa huko Uganda. So wengi hawajashtuka sana, ila kwa haya yanayoendelea anafanya pengine tetesi hizi ziendelee kuwa kubwa zaidi na kuaminika kwamba pengine kunawezekana kuwa kuna ukweli wa mahusiano kati yao.
Kwa hiyo mwamba GRANADE anapenda watu ambao wamemzidi umri, yani anapenda watu wakubwa. Mimi napata picha ni kwa nini Zari ameandika huo ujumbe. Umeona kwamba yupo kwenye quarantine lakini yupo na GRANADE. So pengine anasikiliza ngoma ambayo inaitwa ZARINAH, anajisikiliza. Unajua ukiimbwa mtu anakusifia, anakuimbia, anakupenda, lakini ana wasiwasi kama utamkubalia utamkatalia. So pengine hiyo nyimbo ambayo ndani amezungumzwa Zari, kwa hiyo Zari kaona ni bora aishi nayo, umeona, aisikilize. Kuna wakati unajua wasanii wana njia nyingi za kufanya kazi zao. Kuna wengine wanaweza akaimba ikawa anamaanisha kweli anamhitaji mtu, umeona, anatumia nyimbo kumfikishia mtu ujumbe. Barnaba baada ya kuachana na mpenzi wake wakati fulani akaimba ani I'm sorry ile, umeona, na akaulizwa akasema kweli hii nyimbo dedication kwa bibi mama wake, umeona. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaimba nyimbo kwa ajili ya kuomba msamaha tu, kweli anamaanisha, au kumwambia mwanamke anampenda kweli, lakini wengine wanaitumia kama tu kazi ya kisanaa. Kuna wakati Makomando aliimba nyimbo inaitwa Lina, humo ndani Lina ikasifiwa sana, Lina sijui nini, umeona, lakini ilikuwa ni kazi ya kisanaa. So kwa jamaa, kwa sababu ukiangalia rekodi yake nyuma huko, kama unavyosema ndugu yangu hapa, amekuwa na tabia ya kutoka na watu ambao wamemzidi umri, umeona. Sasa usikute kweli anampenda Zari. Of course ni mzuri Mama T, umeona, mrembo kabisa, mtoto mweupe, rangi fulani hivi, hata gizani unamuona. Kwa hiyo labda pengine jamaa akampenda, anaamua kutumia Sanaa yake sasa ya uimbaji kufikisha ujumbe, kwa sababu pengine nahisi kutumia nyimbo itakuwa rahisi kumfikia Zari, na of course Zari yeye ameichukua ile nyimbo na sasa hivi yupo quarantine anakula ile ngoma ya mshikaji. Sasa usikute labda ujumbe unaweza kuingia polepole.
Lakini kabla ya wimbo kutoka, ifahamike kwamba walionekana pamoja kwenye maeneo ya Bata. Unaona, na kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha Zari amekaa kwa mbele hivi anajirekodi, alafu Grenade yupo kwa nyuma, akamsogezea, I mean, busu, akambusu kwenye shavu, yani kama anambusu hivi, ila ni mtu ambaye alikuwa ameyasogea, mashavu yao yalisogeleana, tuseme kwa lugha rahisi, unaelewa vizuri, lakini kwa haraka haraka ni kama busu la shavuni.
Kumbe ni karibu ambao umeanza muda mrefu.
Of course. Yeah.
Kama ni mwenge umeanza kukimbizwa kitambo sana, mchaka mchaka yani. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri. Safari haijaanza hivi karibuni, ni safari ambayo ni ya muda imetengenezwa, kama wanakwenda kula bata wote na sehemu kama hizo. So nadhani ukaribu wao unazidi kuwa kuwafanya watu kuamini pengine kuna kitu hapa. Itakuwa inawezekana ikawa ndio tayari ndugu yangu.
Mimi sijui na hakuna anayejua kama pengine wao wenyewe watakuja kukubali, kwa sababu kwenye interview ambayo Grenade ameifanya Uganda amesema kwamba yeye anamwadress Zari kama rafiki yake ama mtu wake wa karibu, lakini mwishoni akasema ni mwanaume gani ambaye hataki kuwa na Zari, ni mtu gani ambaye pengine hatamani kuwa na Zari.
Uko mbeleni mbeleni.
Akasema kwamba mamilioni ya watu wapo huko wanatamani kuwa karibu na Zari, unaona. So watu wasimshangae kwa nini yupo karibu na Zari, ila yeye anasema kwamba Zari ni kama rafiki yake.
Kwa hiyo hapo naona kuna vitu viwili hapo. Hapo kuna anasema ni rafiki yake, lakini pia ameongezea kwamba ni nani ambaye atamani kuwa na Zari. Kwa hata yeye pia ndani kwenye moyo wake kuna urafiki, lakini pia anatamani kuwa na Zari. Umeona, anapendwa sana Zari ndugu yangu.
Ndio maana akamtolea wimbo kwamba akimkataa na nini ataumia sana. So anamtaka Zari aingie kwenye ulimwengu wake wa mahusiano.
Na wanasema mapenzi mazuri lazima yaanze katika urafiki. Kwa hiyo walikuwa marafiki, sasa ameamua kutumia pengine njia hii pengine kuimba nyimbo kufikisha ujumbe. Na labda Zari anaweza kaona kijana kweli kaamua anataka mapenzi. Unajua mwisho wa siku lazima kuwe na mapenzi ya dhati. Haiangalii kwamba mtu ni mkubwa au ni mdogo. Umeona, issue ni mapenzi tu. Kwa hiyo kama ni kazi ya kisanaa kaitumia jamaa tu kumuingizia Zarina. Right now tunamzungumza, amefanikiwa kweli, lakini kama pia ni mapenzi yapo ya dhati moyoni, anamtaka Zari, pia ni jambo la heri pia. Tunaombea tu.
Lakini pia ukipita kwenye page ya Zari, I mean kwenye page ya Grenade, Zari the Boss Lady amekuwa akauki sana. Kama hata like basi hata comment. Na juzi, I mean jana, kuna video ambayo Grenade aliposti. Hii ni video ambayo inamuonyesha Zari akiwa anasikiliza nyimbo zake na nini. And then Zari akaja akaweka comment pale, na nikaona baadhi ya mashabiki wengi sana wakimtania Grenade kwamba ndo shemeji yetu mpya na nini. Alafu jamaa kama anacheka tu hivi, hataki pengine kukataa hizo comments, I mean kukataa kuhusiana na maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki. So unaona kabisa huyu jamaa ni mwite dogo kwa sababu ni mdogo sana, kwa sababu hata sisi wenyewe tumemzidi umri, unaelewa vizuri. Na Waganda wengi especially mastaa ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu wamekuwa wakimuonya sana. Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na anakubalika sana Uganda. So mtu kama Bebe Cool alishawahi kumchana akasema kwamba unakipoteza kipaji chako kwa kupenda kuwa na mahusiano na watu wazima ambao mwisho siku ni kama wanakuharibia hivi, wanakupoteza focus. Lakini yeye Grenade anaamini kwamba ukiwa na watu wazima ama ukiingia kwenye mahusiano na mtu mzima ni kama anakujenga kiakili, anakuwa anakufundisha vitu vingine vingi sana ambavyo huvijui, kwa sababu yeye katangulia kuliona jua bwana.
Anaenda kukua yani. Au anapenda kulelewa mshikaji.
Hayo mimi sijui sasa, lakini si anafanya muziki bwana, at least pengine hela yake. By the way, industry ya Uganda iko vizuri sana. Wasanii wengi wa Uganda sio wasanii njaa. Though kaanza hivi karibu, hana muda mrefu kwenye industry, lakini naamini sidhani kama Zari atakuwa anasema anamlea ama huyu bwana mdogo anapenda kutoka na hawa wanawake kwa sababu kulelewa. Ila sisemi hapana. Point ya msingi sijui.
Yeah, sasa mimi nadhani labda ni issue labda yeye, unajua kila mtu ana maamuzi yake. Kuna wengine wanapenda tu kuwa na mahusiano na watu wazima. Yaani wao tu kwenye, yani akili zao, yani hisia zao ni kwa watu wazima. Akiwa na mtu kamzidi umri, yeye ana miaka 20, alafu mpenzi wake miaka 40, tofauti miaka 20 hapo kwake yeye ni furaha, anapenda kuona watu wenye mili mikubwa mikubwa, kamzidi umri, yani mama mama hivi. Umeona? Anakimbia katika ubibi fulani, lakini ipo katikati miaka 50 pale, 49, 45, yani hapo yani. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda kuwa na watu wazima kama hivyo yani. Yani kwake yeye ndio akili inakuwa sawa yani. Hapendi kuwa na vijana wadogo wadogo yani. Anapenda kuwa na mtu jimama yani. Pandikizi la mtu yani. Miraba minne.
Swali la msingi ni kwamba Zari ndoa yake vipi? Kama ni kweli yupo kwenye mahusiano na Grenade, ndoa yake na King Bae imeishia wapi? Hilo ni swali ambalo nadhani pengine mashabiki wengi wanajiuliza, kwa sababu utafahamu hivi karibuni kumekuwa kuna ukimya sana, haoneshi zile show offs, sijui mikono ya King Bae na nini, kwa sababu tayari King Bae watu washamjua na tushamweka hapa sana mara nyingi tu. Na kumekuwa kuna skendo ya jamaa kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuonekana. Hii ni baada ya kuonekana yule jamaa South Africa ambaye vile vile ana kashfa hizi. So hii imekuwa na maswali mengi sana, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku let's wait and see nini ambacho kitatokea. Kama ni kweli it's official hapo kwenye mahusiano tutaweza kujua. Ona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.